Habari za muda huu mtazamaji wa Azam TV, kipyenga cha mwisho ndio kipindi ambacho kipo hewani hivi sasa kuweza kukupa matukio kadhaa ambayo yamejitokeza katika ligi kuu ya soka Tanzania bara kabla ya kusimama kutokana na janga la ugonjwa wa corona ambalo sasa ni tishio duniani kote. Na kama unavyofahamu kwamba ligi hiyo kwa sasa au ligi kuu imesimama kutokana na janga hilo mpaka hapo mambo yatakapokuwa shwari. Na hiki ni kipindi ambacho huandaliwa na kutayarishwa na referee wa zamani wa kimataifa Othman Kazi, ambaye yeye wiki hii ametupa mambo mengi sana, na mimi nimetolewa kutoka likizo nirudi kwa ajili hii tu ya kuangalia haya mambo ambayo yalipita pita hapa kabla hatujasimamisha ligi. Kazi, karibu kwa kipindi chako. Namaste. Uko vizuri kabisa?
Hali vipi Sheikh?
Nashukuru Mungu.
Mzima kabisa?
Mzima, unaweza ukasema mzima ni kiasi. Mzima ni kiasi.
Kwa nini mzima kiasi?
Hali iliyopo sio nzuri. Yaani ninavyoona hapo sasa hivi hapo nyuma hapo kwenye hiyo screen yako, na wasiwasi huenda kama mambo yajaa mazuri sana tukarudi kuangalia mpira namna hii
Patrick. Yeah. Yeah. Uh-huh. Well, wanasema precaution is better than cure.
kabisa.
Sawa, kujihadhari ni muhimu,
Kabisa. Ni bora kuliko kuanza kutafuta matibabu.
au sivyo?
Yeah.
Na nadhani nichukue fursa hii kupongeza serikali kwa precaution ambazo zimechukuliwa. Yaani hapo ndipo tunapoonekana kwamba tunajali, au sivyo?
Dokta wa timu ya taifa aligusia hii akasema kwamba ni jambo muhimu sana ambalo hatua muhimu imechukua na serikali, kwa sababu katika mchezo na uzuri ni mwamuzi, unaweza ukasema kwamba wasiingie mashabiki, lakini vipi kwa wale ambao wanakutana, ambao wanagongana, wananyanyuana na vitu kama hivyo, kwamba alisema hii ni hatari zaidi kuliko hata uwepo wa mashabiki kule juu ya majukwaa.
Yes. Yeah. Yes. Ni kweli. Umenisababisha nizungumzie swala moja ambalo nimeliona limetokea tangu jana kwenye social media. Wanasema kwamba okay, sawa, wachezaji watapimwa kabla ya nani, watapimwa kabla ya ligi kuruhusiwa kurudi tena. Waamuzi je? Kwa hiyo naomba waamuzi wasisahaulike katika hilo. Sawa Patrick?
Haya bwana, kila mcheza ngoma vitu yake. Lakini tusipoteze muda.
Kabisa.
Mimi kwa sababu hatubishani, tunaelimishana na ligi imesimama sasa hivi.
Sasa mbona unaanza kujitetea mapema?
Subiri, subiri, usije ukatoka hapa. Usije ukatoka. Nataka utabasamu mwanzo mwisho.
Mimi kununa sijui.
Ukitoka tu hapa, ukitoka unajua pale nyumbani sasa hivi wanaangalia.
Nishasahau kununa siku hizi.
Tunaanzana na mchezo ambao ulikuwa unahusisha Kinondoni Manispaa KMC dhidi ya Yanga, mchezo ambao KMC waliibuka na ushindi. Wa kwanza kabisa, tukio la kwanza ni mipira miwili kuwa ndani ya uwanja wakati mchezo unaendelea.
Tukio hili ni tukio dogo sana Patrick. But nimeleta makususi kwa sababu kuna mkereketo mmoja wa timu ya nyumbani Coastal Union alitoa maoni yake kwamba wakati Azam wanapata goli dhidi ya Coastal Union ndani ya uwanja kulikuwa na mipira miwili. Sasa tangu siku hiyo inapotokea incident ya mipira miwili napenda kuchukua yes.
Kulesha, yani namna gani mipira miwili inahusika namna gani? Okay.
Sasa tutizame hii hapa. Shambulizi kwenye lango la KMC. Sawa. Wakati kulikuwa na shambulizi kwenye lango la KMC tunaona kuna mipira
Kuna mpira uliingia.
miwili, au sivyo? Yeah. Mpira wa kwanza ule ambao uko mchezoni huu hapa. Sawa. Alafu kuna mpira wa pili huu hapa. Sasa unamwona referee Herisasi position aliyopo, anaona anautizama mpira ambao upo mchezoni, ambao yeye ndo anautambua huo mpira kuwa mchezoni, lakini mpira wa pili umeingia. Sawa. Sasa ingetokea mpira uliopigwa na Ditram Nchimbi, sawa, ungemfikia huyu ni Sibomana kama sikosei, sawa, ungemfikia Patrick Sibomana akafunga goli, hiyo goli inakubalika licha ya kuwa na mipira miwili.
Ndio. Subiri. Yaani mpira utoke pale Mpira mwingine uko hapa,
Mpira yes.
uingie pale, goli likafungwa, linakubaliwa.
Yeah, linakubaliwa. Kwa nini litakubaliwa? Kwa sababu mpira huu hapa umeingilia mazingira ya mchezo,
Uko mbali.
haupo kabisa kwenye eneo la mchezo, au sio? Hauna madhara kwa mchezo, au sio? Ingekuwa huu mpira una madhara kwenye mchezo, hapo ndipo tunahukumu mpira utasimamishwa, mpira huu utolewe, kisha ule mpira utaendelea kwa kuda.
Ule wa Mkwakwani ulikuwaje?
Haukuwa Mkwakwani, ulikuwa uwanja huu, uwanja wa Uhuru.
I mean uwanja wa nani, mechi ya Coastal Union na nani?
Mpira ulirushwa,
Na Azam. Sio mbaya, nionyeshe kwa vidole tu hapo.
sio mbaya.
Ulitoka wapi ukaenda wapi?
Yes, no. Ngoja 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 tuwape au yeah. Mpira ulirushwa kutoka hapa,
Okay.
sawa, halafu ukaingia huku nje ya penalty box, sawa.
Ndio. Ya D.
Wakati Azam wanafunga, mpira ulikuwa hapa namba 3, ndio Obrey Chirwa anafunga. Kwa hiyo
Kwa hiyo mpira yani ulitoka huku ukaja hivi au ulipitia hapa ndani?
ball boy ulitoka huku nyuma ya hii generator kama sikosei, sawa, ukarushwa na ball boy ukaingia kuja huku maeneo ya namba 2. Unaona, wakati kona iliyopigwa kutoka corner flag, mpira tayari umeshafika ndani ya goal area. Goal area ni hii eneo la 6.
Huu na ule uliokuwa umekuja upi ulitangulia?
Of course huu hapa. Huu. Yaani wakati mpira umefika hapa ndio mpira huu hapa unaingia.
Kazi hiyo mimi nitarudi nayo kwa sababu siioni, nataka nije nayo. Yaani mimi sijui kama ulikuwa na Ahmed au nini, nitarudi nayo.
Uzuri mmoja ni kwamba tunaenda likizo sasa hivi.
Nitarudi nayo kazi. Haihusiani. Ipo siku tu nitarudi nayo.
Nisikilize basi. Nisikilize Patrick.
Likizo ya nini?
Tunaenda likizo ya ligi kuu, au sivyo? Kwa hiyo tuna wiki takriban 3 baada ya leo. Alhamis 3 tunazo. Tuna matukio mengi ya kurudia.
Ya kurudia.
Kwa hiyo inshallah tupange wiki ijayo.
Twende kabla hatuja hilo nimeshakugusia, kwa hiyo umelifahamu hilo lipo wiki ijayo.
Sawa, sawa.
Sasa twende kwenye issue ya mchezo huu ikimhusisha Haruna Niyonzima na Kabunda. Kijana mmoja ana misuli misuli hivi akikutana na fundi wa mpira. Tukio limezungumziwa kazi. Linahitaji ufafanuzi.
Darasa. Hii darasa hii. What is that? Hii ni nini?
Sasa tupe darasa. Nipe darasa, mimi nakaa hapa sasa uanze kulielezea. Hiyo screen iwe wazi kabisa.
Incident namba 1.
Obstruction.
Kamchezea foul kwa makusudi. Kabunda amemchezea foul nani?
Kamchezea Niyonzima.
Haruna Niyonzima. Kwa sababu ni mfundi wa mpira Niyonzima, anarudishiwa tena mpira. Nini kinachotokea? Anakuja kumbugudhi upya.
Upya tena.
Sawa? In a split off hapa sidhani kama sekunde 5 zimepita. Hebu tuangalie. 440203 ndio incident imetokea. Halafu
Yeah.
in a split of 5-6 seconds.
5 seconds.
Au sivyo? Anamchezea foul mara 2. Kabunda anamchezea foul
Haruna mara mbili.
Haruna mara 2. Patrick, unapita hapa mbele yangu. Sawa? Mimi naku. Halafu narudi tena nakupa tena.
Narudi tena.
Utafanyaje?
Sasa hapo unaniuliza kama binadamu au kwa sheria au kwa sheria za mchezo?
Yes, kama binadamu wa kawaida. No, no, no. Kama binadamu wa kawaida.
Kama binadamu nitakasirika.
Utakasirika. Ndicho kilichomtokea nani?
Haruna.
Haruna. Kwamba huyu vipi? Kwenye muda wa dakika 90 hatujui Haruna na Kabunda walikutana mara ngapi. Lakini katika muda wa sekunde 5, 6, 7 anamfanyia vurugu mara 2, anamchezea foul mara 2. Na mwamuzi alihukumu foul hapa. Sawa? Alihukumu. Hii alitoa advantage kwa sababu mpira ulienda kwa Juma Abdul. Hapa mcheza foul unamwona amepuliza firimbi ya foul. Au sio? Amehukumu. Lakini kwa kuzingatia Haruna Dakika ya mchezo ilikuwa dakika ya ngapi? Kuna mtu mmoja huwa hapa karibia na mapumziko.
Karibia na mapumziko hapo. Mapumziko.
Nature ya mchezaji, Patrick, wewe ni mtaalamu wa basket. Mchezaji anakuwa kwenye hali yake ya kawaida kwa muda gani kabla hajaanza?
Kabla hajaanza mpira 15 za kwanza, yani wakati umeanza, umemaliza, umeanza warm up, ukinipeka kwenye kikapu kabla ya ile kota, kabla ile kota ya kwanza, unakuwa vizuri mno, lakini ikifika labda dakika 2 hivi kabla ya kota kwisha, haupo, sio wewe tena,
Yeah. Mimi nazungumzia kwenye kikapu. Yeah. Sio wewe tena. Kwa hiyo tunakubaliana kwamba kutokana na mazingira ya mchezo, kadri mchezo unavyoenda, au sio, tempa inazidi kupanda.
tempo inapanda.
Unakubaliana na hii bana?
Nakubali,
Napata shida sana na Ahmed Ali katika hilo.
mimi nakubali kuhusiana na tempo.
Ye hataki kabisa kukubali hiyo kitu.
Ahmed hajacheza, amecheza gololi, kwa hiyo ni vigumu kuweza kujua.
Lakini nikimwambia huwa ana panic.
Sasa amecheza gololi lakini ni mtaalamu kwa sababu refari naye kachukua chukua mafunzo kwa marehemu Mzee Gwasa Mapunda.
Ala. Sasa mbona hajaenda uwanjani Sheikh? Aende akaipractice uwanjani.
Nitakueleza sababu. Nitakueleza sababu tukitoka hapa. Lakini sasa ngoja, kuna kitu nimekiona hapa kidogo tu japo kwa udogo, pamoja na close temper.
Sawa.
Kuna kitu kidogo sana ili tupeleke Haruna akanyanyua mguu, lakini pia tukio lingine ingawa hatujaliona kwa uzuri huku, refari wakati matukio yote huyu wa pembeni alitakiwa amenyosha bendera muda mrefu kwa ajili ya hiki kitendo ambacho kifanya Kabunda.
Haruna amenyanyua mguu. Yes. Kwa ajili ya nini? Hii faul ya kwanza? No, hapa
Ya pili pia basi.
ipo hivi Patrick, kwamba sikiliza.
Sasa si huko hapa hawaruhusiwi.
Mwamuzi msaidizi atamsaidia mwamuzi kwa matukio ambayo mwamuzi hajayaona.
Hayaoni. Okay.
Sawa. Hii hapa utaona anaona hapa. Umeona ametoa mkono, endelea kucheza. Ina maana alitoa advantage. Sawa. Juma Abdullah akamrudishia tena Haruna. Baada ya kudondoka chini amepuliza firimbi kuashiria foul. Tuangalie original shot hii hapa. Sawa, katoa advantage, amemrudishia. Mwangalie hapa hili sasa. Unaona amepuliza firimbi hapo.
Lakini hivi
Kwamba sasa hiyo chukua foul. But alichotakiwa kufanya ambacho si shangai Risasi kuto kufanya ni kadi.
Basi umejibu swali langu. Twende kwenye kitu kingine. Kuna issue ambayo inazungumziwa ni penalty au sio penalty ya wajina wangu Patrick Sibomana. Imezungumziwa na uwezo ukaacha kitu kipite hivi hivi. Geuka iangalie kamera, jibu. Usiangalie huku. Angalia kamera pale ile inakuhusu ile kazi. Usiniangalie mimi. Wanaotaka kujua hii ni wale waliokuwa uwanjani. Nani alikuwa karibu na mpira? Nani alikuwa na advantage ya mpira? Refari alikuwa wapi? Hiyo ni penalty au sio penalty? Kwanza nipe jibu kabla hujanipa maelezo mengine, afu nikuulize kwa nini.
What is a foul? Foul ni kitu gani? Nakuuliza.
Unarudisha swali mimi. Kwa nini?
What is a foul? Naomba nijibu tu. What is a foul? Foul ni kitu gani Patrick?
Uhuni.
Foul ni uvunjifu wa sheria.
Ndio kabisa, si ndio maana yake umevunja sheria, ni uhuni.
Sawa. Na unavunja sheria kwa kutumia tabia ambayo si njema.
Si ndio uhuni?
Kaka, nataka kuiclarify uhuni unaosema wewe. Kwa hiyo twende hatua kwa hatua. Kwanza, foul ni nini? Foul ni uvunjifu wa sheria. Sawa.
Kama wizi.
Halafu uvunjifu wa sheria ni pale unapofanya kitendo ambacho si cha kiungwana. Na kama utafanya kitendo ambacho si cha kiungwana, ina maana unaenda kwenye uhuni.
Sababu. Yeah.
Sawa.
Lakini pia lazima ushikwe.
Sasa step by step, sawa.
Labda ya mbali hawajaona zaidi, lete ile ya karibu.
Nani alikuwa kwenye nafasi ya huu mpira? Kwanza alikuwa nao nani?
Alikuwa naye mtoaji pasi.
Wa jina Patrick ndo alikuwa na mpira, akampa Dita Mchimbi, anamwekea,
Patrick Sibo. 1-2.
na alikuwa kwenye nafasi ya dhahiri kabisa ya kwenda kupata huo mpira. Nini kimemdondosha chini?
Turudie kwa picha ya karibu zaidi.
Hii hapa. Nini kimemdondosha chini? Ni bega kwa bega au mkono?
Mkono, mkono.
Sio nani, sio bega.
Mimi naona mkono umekunjuka.
Eh?
Mimi naona mkono umekunjuka.
Sio bega. Au sio?
Umeona ule mkono ulipokuwa chini na ukapanda juu.
Haya, tuseme ni bega kwa bega. Tuseme.
Mimi sitaki kutoka kwangu kwa sababu nimeuona hapo ukapanda hapo ukafanya hivi.
Mimi nasema kwa faida ya wale wabishi. Sawa? Tuseme ni bega kwa bega.
Okay, twende kwenye mawili. Kwa sababu muda si una nani ili twende kwenye zote.
Yeah.
Haya, twende hivi. Twende kwenye hilo la kwanza afu nikuulize la pili. Kwa haraka tu, hebu lifafanue.
La mkono. La mkono. Kwangu mimi huu mkono nimeona, lakini sitaki kusema, nataka niwajibie na wale wasema bana kazi ile ilikuwa bega. Kwa sababu wapo hao watu.
Haya. Kwa hiyo wewe umekubaliana kwamba unaona mkono.
Sasa mimi mkono nimeliona.
Haya, hilo la bega sasa.
Hakika mkono nimeliona. Lakini tuseme sawa ni bega.
Limetumikaje?
Bega hii hapa. Sawa. Tunatumia bega wakati gani? Fair challenge inakuwa wakati gani?
Tuko nani? Mpira uko hapa.
Mpira wetu huu hapa, au sivyo? Mimi na wewe wote wawili tuna access ya kucheza huu mpira, au sivyo?
Nataka kufuata mpira.
Mimi natumia bega kukuondoa ili nichukue mpira.
Na mimi kunitoa chukue mpira.
Lakini hapa aliyekuwa kwenye nafasi ya kuucheza huu mpira ni Patrick Sibomana kuliko defender wa KMC. Why Patrick alikuwa kwenye nafasi ya kucheza mpira? Kwa sababu yeye alikuwa eneo ule mpira ulipokuwa unakuja, wakati beki alikuwa nje ya eneo ambao mpira ulikuwa unakuja.
Aliuanzisha.
Kwa hiyo Patrick ndo alikuwa na faida ya kucheza ule mpira. Kwa hiyo this was a very clear penalty ambayo haikutolewa.
Na refa sikumuona kama alikuwa mbali sana. Maana nimeona kafika kwenye tukio mapema kabisa. Twende faster kwa sababu kuna matukio.
Oh yeah.
Ile goli sasa. Twende kwenye goli. Dakika ya 62.
Exactly.
Sasa hapa nilikuwa nakusubiri sana kazi. Sana, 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 sana. Mno. Nilikuwa nakusubiri mno.
Ehe. Ehe, unanisubiri nini kaka?
Na nilikuwa nasubiri mno kwa sababu hii ilikuwa inatoa utata. Na mimi unajua napenda siku zote kuondoa ukakasi.
Of course, of course.
Yaani usifikiri mimi na wewe tutakubaliana.
Na ndio kusudio la kipenga cha mwisho.
Na ndio maana nikakwambia tokea usiku, nipe nione footage, ili nikija hapa usinilete mpya.
Yeah. Yes. Ala, kumbe.
Ndio ilikuwa maana yangu.
Haya bwana.
Haya. Line nimemuona kaka tena kabisa
Very low, wrong position.
kabisa.
Very, very, very extremely wrong position.
Yuko huku. Hiyo namba 1 hiyo.
Yeah. Lakini amechukua maamuzi sahihi.
Kabuni eh?
Yeah, kutokana na position aliyokaa hiyo amefanya guesswork, lakini kaipatia guesswork yake.
Okay, iweke sawa basi kwa ufupi ili twende kwenye kitu kingine.
Sawa. Okay. Nafasi ambayo assistant referee yupo hapa, hii sio sahihi, alitakiwa kuwa hapa.
Ndio.
Alikuwa sawa.
Mimi nataka kutoa wigo watu wewe, eh?
Yeye yuko hapa, lakini alitakiwa kuwa hapa kwenye namba 2. Sawa.
Kwenye namba 2 ndio ambapo sehemu sahihi anatakiwa asimame.
Sahihi. Kwa nini kwenye namba 2? Kwa sababu ndipo alipo defender wa pili.
Mtu wa mwisho.
Defender wa pili wa Yanga. Defender wa kwanza ni goalkeeper, defender wa pili Alisonso, timu inayolinda.
Golikipa wa timu inayolinda goli lake.
Alafu kuna wachezaji watatu. Mmoja huyu hapa wa KMC ambaye anamiliki mpira hapo, mfungaji wa goli namba 2, alafu kuna
Aye huyo.
ya Salema yeye. Sawa. Alafu kuna huyu hapa kwenye namba 3. Sasa ili tumhukumu mtu kwa kuwa kwenye nafasi ya kuotea, anatakiwa kuwa karibu zaidi na mstari wa goli la wapinzani. Sasa mstari wa goli la wapinzani ni ipi? Huu mstari hapo. Huu ndio
Mstari wa wapinzani.
mstari wa goli la wapinzani. Sawa. Kuna wachezaji wangapi wa timu inayozuia?
Wawili.
Okay. Goalkeeper namba 1. Sorry. Ni wape namba nyeusi.
Yeah.
1, wa pili Alisonso. Sawa. Lakini wachezaji wa timu wenye kuzuia, anayepiga mpira huyo hapa namba 1, anayepokea namba 2. Au sivyo?
Ambao wanakuja
Ya, hawa sasa wanashambulia kwenda kwenye mstari wa goli ambayo ni hii hapa namba 1.
wa goli,
Au sivyo?
ndio
Kwa hiyo tayari kuna madefenders wawili, goalkeeper pamoja na Alisonso. Alafu mpira unaopigwa kwenda
kwenye goli hilo.
kwa Salimaye. Salimaye yupo juu kabisa na lakini kuna kitu watu wakawa wanasema kwamba huyu Alisonso alizuiliwa na huyu forward kuweza kuondoka hapo, au sivyo? Tuangalie kweli alizuiliwa au yeye alikuwa anazuia. Unaona? Unamwona?
Yeah.
Yeye ndo alikuwa anamzuia.
Basi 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 basi.
Sawa? Kwa hiyo yeye hakuzuiliwa, bali yeye alikuwa anamzuia yule forward asiende.
Na nimeona kitu kingine hapo ni kwamba Sonso alianza kuita offside yeye, akaacha kwenda kukaba.
Yes. Yeah. Yeah, kabisa.
Yaani alikuwa na uwezo wa kwenda kukava pale, lakini akaita offside kwa kutegemea kwamba ameotea.
Wewe hii hapa.
Basi tumemaliza kazi. Ukitoka kwa Kurwa sasa unaenda kwa Doto. Nafahamu kwamba hizi wiki ni kwamba Simba na Yanga ndio walikuwa na game nyingi zaidi. Ndio game ambazo zimemalizia malizia kabla hili janga, na game ambazo tumezionyesha sisi moja kwa moja.
Yeah. Kabisa.
Na katika hii ni swala la mpira mmoja katika dakika hii ya 54 ulikuwa unazungumziwa huko nje, kweli kuna move ilikuwa imefanywa hapo. Ni Angadi ama iko?
Bwana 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 bwana. Ah. Mpira umetoka huo. Eh? Huu mpira umetoka huo.
Unajua kazi, kuna vingine unakivileta, nadhani kama ukiona moja kwa moja hamna discussion.
Eh?
Ni kwamba alipitiwa. Nani alikuwa pembeni hapo kwa kibendera?
Hii bwana assistant referee hakunyanyua kibendera. Assistant referee huyu ni mmoja kati ya assistant referee makini, lakini sio yeye aliyehukumu kwamba huu mpira umetoka.
Ndio nasema. Kwa hiyo unakumbuka swali langu lililokuja pale katika mpira ambao Haruna Niyonzima akachezewa foul.
Anaitwa Charles Simon kutoka Dodoma. Yeah.
Nikakuuliza kuhusiana na assistant referee na referee wa katikati.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo hii sasa imeenda vice versa.
Yes. Kwa sababu
Kaita tena yule baadaye ya kupata kutoka kwa mshika kibendera.
kabisa.
Sawa. Tuende kwa katika hii bwana. Hii ya Haruna Moshi kidogo mpaka mimi naingia jana usiku pia nilikuwa naendelea kuiangalia.
Basi hapo utapata jibu shehe.
Naomba nipe jibu kwamba hii kitu kweli ilikuwa inastahili kadi nyekundu na ni foul ambayo ilichezwa.
Nani asimjua Haruna Moshi?
Kuna Haruna Moshi wa aina mbili.
Ehe.
Kuna Haruna Moshi wa zamani, alafu kuna Haruna Moshi aliyezaliwa upya ambaye alikuwa akipigwa hata foul yeye ndo anaenda kubembeleza. Kama tumemwangalia hapa katikati, African Lyon akaja akacheza Yanga, hata kadi zilikuwa zimepungua.
Patrick, juzi nilikuwa naongea na Baron Muhuza, aliyekuwa manager wa sports na ni manager wa UFM. Tulikuwa tunazungumzia hili tukio. Nilimwambiaje? Mimi Haruna Moshi sijawahi kumuonyesha red card. Kwa nini unajua? Kuna mechi moja ya kirafiki nilikuwa nachezesha kati ya Friends Rangers na timu fulani. Unajua Haruna Moshi ni zao la Friends Rangers.
Okay.
Asubuhi yake kocha wa timu ya taifa alitoka kuita timu ya taifa. Haruna Moshi akiwa mmoja wapo wa wachezaji.
Hiyo enzi Maximo hiyo.
Yes. Unajua kuna foul alichezewa, lakini mimi nikataka nitoe advantage kwa sababu mpira ulienda kwa mwenzake ambaye alikuwa anashambulia. Haruna Moshi akasema, refa, refa, nilinde refa, wananiumiza hawa. Pale pale mimi nikapuliza firimbi. Alafu kuna kitu ikanijia moyoni kwamba ala, kumbe anapenda kulindwa. Nisipo hukumu atakuja kulipiza. Kwa hiyo mimi nikahukumu ile fauli ya awali.
Sasa twende kwenye tukio hili.
Tangu siku hiyo
Ukamwelewa Haruna ni nani?
ndio maana tunaambiwa tunatakiwa kuwasoma wachezaji.
Sasa angalia tukio vizuri. Angalia tukio vizuri. Hapa kwanza. Hapa. Nani alianza kupeleka mkono kati ya Aishi
Hapo hapo nakuona mkono.
na Haruna? Nani alianza kupeleka mkono kwa mwenzake?
Aishi amepeleka mkono
Amepeleka mkono kwa Haruna kufanya nini?
kwa Haruna, ana kumtoa kwenye
Kumtoa. Kwa nini anamtoa? Kwa sababu Aishi ni goalkeeper, halafu ni corner kick. Kwa vyovyote goalkeeper atatoka kwenye goal line kwenda huku katikati kucheza mpira sehemu ambayo Haruna anamblock.
kucheza mpira.
Kwa hiyo Aishi akapeleka mkono kumuondoa Haruna kama inavyoonekana. Lakini na Haruna ni forward,
Naye anagombania nafasi ili apate.
anataka ile nafasi ili aweze kuucheza ule mpira, au sivyo?
Ndio.
So nini kitakachotokea? Lazima kutokuwepo na collision.
Na yeah.
Njoo niondoe, au sivyo? Alafu na mimi sasa kwenye kufanya hii, au sivyo?
Unatoa mkono wako. Yeah.
Patrick, nakupiga au naondoa mkono wako.
Hapana. Umetoa mkono.
Sasa kuna ulazima kwamba huu mkono mimi nitaupitisha njia gani? Naweza nikakugusa usoni. But je, is this violent conduct?
No.
It is not violent conduct.
Sababu tunaongelea yeah,
Sio? Hakukusudia kumpiga Aishi. Alichokusudia ni kuondoa ule mkono ambao Aishi alipeleka.
kutoa mkono. Hebu tuione hiyo kwa karibu zaidi.
Sawa? Umeona?
Hiyo ya kwanza.
Ukitizama hapa utasema kwamba amempiga kwa engo hii, lakini engo ya mwanzo hii hapa.
Ukiona ile engo unaona hii hapo. Hiyo hapo ilikuwa inakuja ya pili.
Angalia hii hapa. Aishi yuko chini pale. Sawa? Hatuseme Aishi kuumia, inawezekana ameumia kutokana na reaction ya mkono.
Lakini ilikuwa elbow.
Lakini sio kiwiko hichi. Hichi sio kiwiko.
Sasa kazi mimi nakuja kwenye swali langu hapa.
Yeah.
Haruna katika hii action.
Yeah.
Katika hii action ambayo mwamuzi amechukua.
Ndio. Ndio.
Tukiwa tunagombania nafasi mimi na wewe.
Ndio.
Wewe mwamuzi uko pale. Wewe goalkeeper unataka nafasi yako na mimi nataka nafasi yangu.
Yes. Ehe. Sawa.
Mwamuzi anatakiwa afanye nini hapa?
Anatakiwa aje akuondoe wewe kwa sababu you are blocking my progress. Yani unanizuia mimi nafasi yangu ya kwenda kucheza ule mpira.
Kwa nini mwamuzi akufanya hivyo?
Mama nitizama vizuri.
Wewe hapo kaenda moja kwa moja.
Yes, ameenda moja kwa moja. Alitakiwa afanye hiyo kitu mapema ya kweli.
Kwa sababu najua kwa vyote wakati tunaikata hii lazima walikuwa kwanza kulikuwa kuna struggle.
Ludovic hii kitu alitakiwa, yes, alitakiwa afanye mapema tu hiyo nani. Hapa Haruna anastahili kuonyeshwa kadi. Lakini kadi gani?
Njano.
Kadi ya njano. Sawa Sheikh, sio kadi nyekundu.
Kwa hiyo kazi ungekuwa ni wewe na ligi imesimama hapa ungesema ile kadi nyekundu ya Haruna ifutwe.
Of course.
Yeah?
Of course, yeah, of course.
Haikuwa sahihi.
No, no. No, not at all. Sijaona kadi nyekundu pale. Patrick, by the way, kadi nyekundu tunatoa kwenye tukio la violent conduct.
Violent.
Violent conduct inatuambia, na nitaendelea kusema, violent conduct needs excessive force. Ndio sheria inatuambia hivyo.
Kazi umeniambia kitu kizuri kwa sababu baada ya tukio hili ni kwa mara ya kwanza sikuona wachezaji wa timu pinzani wakienda kumvamia aliyefanya tukio, na alitoka bila kusukumana.
Nguvu ya ziada.
Alichukua muda wake, alirudi akaenda pale chini
Kumomba radhi and he walked away.
akatoka. Anyway, twende katika tukio lingine. Wanasema mara nyingine uliongea, tulishai kuongea katika kipenga siku moja ukisema kwamba refari lazima usome wachezaji na lazima 15 za mwanzo.
Dakika 15 za kwanza unafanya kazi ya kusoma attitude ya wachezaji. Nani ananisaidia, nani mkorofi, nani mtata.
Bwana twende tusije tukakosa Namungo. Kagere offside. Goal. Je, ilikuwa ni offside?
Goli la tano hilo.
La tano hilo. Ulichezwa kipa.
Nilipost hii kwenye page yangu ya Instagram.
Beki aliucheza, Kagere akaenda akaucheza tena.
Eh?
Aha.
Hapo vipi Sheikh? Hapo vipi?
No question.
Eh?
Sina swali.
Swali inakuja moja. Assistant referee huyu mimi namkubali sana. Charles Simon kutoka Dodoma. But hapa kuna tukio, huu mpira umechezwa na defender.
Ndio.
Sawa? Umechezwa na defender, ndio umeenda kukutana na Meddie Kagere.
Na defender.
Sawa? Sasa kama umechezwa na defender, au sivyo? Kwa nini offside? Itakuwa sio offside.
Yeah.
But huyu defender, naomba nieleweke. Unakumbuka goli la Emmanuel Okwi dhidi ya Yanga lililokataliwa?
Ndio.
Nilisema nani
Mwamuzi wakati.
yule mchezaji wa Yanga alienda Ujerumani? Shaibu.
Sikumbuki ni nani. Nitajaribu kukumbuka ni.
Ninja.
Yeah. Aliyekuwa Marekani.
Unasikia? Alienda akaucheza ule mpira. Sasa hapa defender hajaucheza. He went to make a save.
Lakini hakuupata.
Kuna tofauti ya kucheza mpira na kuokoa mpira. Kucheza mpira ni huu hapa mpira hapa nao, au sivyo? Nao access nzuri tu ya kuucheza.
Ya kuusogeza.
But kuokoa ni mpira upo, lakini sina uhuru wa kucheza kwa sababu alikuwa anakabwa na defender hapa wa, I mean striker huyu nani huyu?
Striker wa Simba alikuwa Kanda nadhani. Hapana, Luis. Huyo alikuwa ni Luis.
Luis. Au sio? Alikuwa anamgasi. Kwa hiyo he did not play the ball but he wanted to make a save, ndio ule mpira umeenda kwa nani? Kwa Kagere. Kwa hiyo hii ilitakiwa kuhukumiwa offside.
Haya.
Lakini all in all ndio ile tunasema kwamba kuna situation, kuna makosa ya kibinadamu ndio kilichotokea hapa.
Natamani vipindi vya wiki ijayo tutakuwa tuna vitu vingi hapa. Haya. Kuna action moja ya Wawa, Pasco Wawa. Maana nakumbuka siku hiyo Pasco Wawa alienda kuchezeshwa pia kucheza namba 2. Kuna mabadiliko yalifanyika. Haya.
Offside ipo?
Hamna. Na line alikuwa, lakini line alikuwa kwenye, mbona alikuwa kwenye sehemu nzuri tu, imekuwaje?
Issue hapa mimi naona kama vile ni unaona?
Lakini naona line alikuwa mbele.
Unaona? Anaondoka anakimbia naye. Hapa nadhani ndipo alipompoteza second last defender wake ambaye alikuwa ni huyu hapa. Huyu ndio alikuwa second last defender wake. Lakini na hii kwa hakika, yani nilikuwa naona kabisa dakika ya 67 ya mchezo goli la 8 lilikuwa linafungwa hapo.
Haya bwana, wamnyima assist Wawa. Okay, twende kwenye
Twende wapi Patrick? Twende tukanywe maji kwanza kaka.
sasa hivi.
Ko.
Unajisikia uchovu kidogo?
Sio uchovu. Sina uchovu. Sitaki unipeleke kule. Kaka, mimi na familia yangu tunajilinda sana.
Kwani uchovu ni nini?
Yaani usafi kwetu ni namba 1 hivi sasa.
Kazi bwana, kazi bwana, kazi bwana.
Sheikh, usafi hivi sasa.
Kazi, sikiliza. Kuna uchovu na usafi. Una uchovu.
Kaka, mimi nakujua, wewe sio mgeni kwangu.
Kuna uchovu.
Sijachoka hata kidogo.
Uko vizuri?
Sana tu.
Kabisa.
Kabisa Sheikh.
Basi fine, tufanye hivi. Twende kidogo upate uhai. Kisha kunywa uhai ile tutakupa na ukwaju kidogo, alafu upate energy urudi.
Sawa Sheikh.
Si ndio?
Hamna shaka. Yeah.
Basi twende kidogo kwa matangazo afu tarejea baada ya muda. Naam, tumerejea baada ya mapumziko. Othman Kazi akiwa akachanganya vitu vyote kwa wakati mmoja, maji ya uhai, juisi ya ukwaju, juisi ya embe, ameongeza na nini sijui kingine hivi, na nini kingine umeongeza kazi pale? Energy mweka
Dua. Dua. Nimeongeza na dua juu.
na dua juu yake.
Yeah. So dua Saidi, dua maombi kwa Mwenyezi Mungu.
Sawa, sasa. Haya, twende kwa sababu ulikuwa unamuonyesha kadi nyekundu Dua Saidi, basi umemkumbuka. Naam. Sasa twende kwenye swala la mchezo ambao unahusisha timu ya Mtibwa na Biashara.
Goalkeeper anaruhusiwa kumiliki mpira kwa muda gani?
Kumiliki vipi sasa? Kwa mkono au kumiliki kwa mguu? Maana hata mguu hapo unamiliki.
Hapa. Kwa muda gani?
Mimi nilikuwa nimeweka sekunde ngapi? Zilikuwa 5 au mliziongeza?
6.
Ni 6 eh?
Sekunde 6.
6, okay.
Sawa. Sasa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Hiyo ni mimi kwa huruma yangu nilikuwa na hesabu hivyo. Lakini goalkeeper alimiliki mpira kwa muda wa sekunde 12.
12 second.
12 seconds. Nataka nikuthibitishie hilo. Angalia saa.
Ngoja uchukue kwanza.
Hapo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
10.
Sekunde 10.
Sekunde 10.
Au sio?
Yeah.
Sekunde ngapi zaidi?
10 hizo. Kwa hiyo ina maana ameenda sekunde zaidi ya 3. 4.
4.
4. Kwa sababu itakuwa 6, sio?
Au sio? Yes. Lakini angalia attitude yake. Hivi wachezaji hizi dharau wanazitoa wapi? Sheria hawazijui. Lakini kwenda zako nini?
Kwani si kama anapokosea refari?
Unajua kuna mtu akana
Hawajui sheria. Sheria sio kwamba hawajui sheria. Wanazijua ila wanazuga. Wewe kazi unataka kuniambia kwamba afundishwi?
kwa hapa kwetu mimi nadhani kuna tatizo kubwa la wachezaji kutambua sheria za soka. Kuna tatizo kubwa sana.
Lakini hili tukio la magolikipa kufanya makosa kama haya nimeona ukilizungumzia mara nyingi sana, na mlikuwa na Ahmed pia mzungumzia, na limekuwa likimtokea sana Raza Kabalola wa Azam FC. Hili tatizo hili kwamba anafanya kosa alafu anakuja anawaka anakuwa mbogo mbele ya referee.
Yeah. Ya waamuzi.
Sasa umenionyesha hili tukio hapa na nilikuwa yani nilioanisha.
Yeah. Yeah.
Uamuzi sahihi ni upi? Kwa sababu kama mchezaji kama ana shout hivi anatakiwa aweke hivi, aongee na referee au anatakiwa au kumcomfort hivi refa ni ipi
Miliki mpira kwa muda si zaidi ya sekunde 6. Akimcomfort hivi it means ni unsporting behavior, ni nani, ni tabia mbaya, au sivyo?
ambayo ina adhabu yake ni nini?
Kadi ya njano. Na ndio maana huyu goalkeeper alionyeshwa kadi, hakuonyeshwa kadi ya njano kwa kosa la kukaa na mpira kwa sekunde 6. Adhabu ya kukaa na mpira kwa zaidi ya sekunde 6 ni indirect free kick kuelekea kwenye lango lako. Lakini ile sasa kuanza kumrushia mkono na nini, au sio, dharau sio.
Kwa hiyo refa alienda kutoa kadi kutokana na ile tabia mbaya ndani ya mchezo, si ndio?
Yes, tabia mbaya. Yeah.
Kwa hiyo kaikosi timu goli ikafungwa.
Kabisa. Kabisa.
Haya, Athman, twende.
Alafu hii ni dedicate kwa ripota yetu Mgendi.
Una kitu? Haya. Mna yenu nye. Sasa kuna mchezo wa Namungo na Yanga ulikuwa na matukio mengi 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 sana. Mengi mno ya kawaida.
Lakini ya kawaida.
Mengi sana kutokana na tense.
Sawa. Ya kwanza hii hapa.
Okay.
Si ndio hii?
Yeah, ili niliona. Ili niliona. Sasa naomba unipe ufafanuzi. Naona umekuja nalo na Stomo. Lakini swali langu ni hivi kazi.
Nimeiwekea na slow-mo. Yeah.
Mpira unakuja, mimi na wewe tunaofuata mpira.
Sawa.
Natakiwa niruke hivi kama Masai anapandisha mori.
Huwezi kuruka hivyo hata siku moja. Lazima utaruka mikono ya, yani kuna reaction ya mkono, mkono unaweza ukaruka namna hii, ukaruka balance umeweka hivi.
Natakiwa ni lazima mikono itakuwa imefanya kitu chochote.
Hii hapa ni kweli Juma Abdul, mkono wa Juma Abdul ulimgonga nani?
Naona nani? Sasa
Ulimgonga mchezaji wa Namungo. Sawa. Ina maana Juma Abdul hakuwa makini na usalama wa mwenzake.
okay.
Sitaki kuiweka kwenye violent conduct kwa sababu moja. Angalia
Emrudi tena. Alivyokuwa anakuja kuufuata huyu mchezaji wa Namungo. Kwa hiyo Juma Abdul alikuwa kauona ule mpira uko mbele yake.
hapa na Wanamungo pia.
Na mwamuzi tayari kashaweka macho yake juu kwenye mpira
Angalia hapa Juma Abdul ameshanyanyua mkono wake, spirit ya kupata nani, mwendo wa kufuata ule mpira.
ili aufuate mpira. Ndio.
Sawa. Lakini speed ambayo alikuwa anakuja nayo mchezaji wa Namungo ameenda kuishia kwenye ule mkono.
Mimi ningekuwa mwamuzi nisingetoa kadi.
No, kadi ya njano hapa inastahili.
Yaani mimi nasema mimi.
Kwa nini? Kwa sababu Juma Abdul hakufanikiwa kuucheza ule mpira.
Wewe kwa
Sawa. Na amehatarisha usalama wa mwenzake kwa kunyanyua ule mkono hivi.
Hebu niweke vizuri kazi.
Yeah.
Wewe huko hapo, huko nyuma. Mimi niko hapa na uona mpira unakuja.
Ndio. Sawa.
Si ndio eh?
Sawa.
Nimeshauona ule mpira unakuja.
Ukiwa hivi sawa.
Kwa hiyo niko tayari hivi. Yaani mpira uko pale.
Sawa.
Sio nimesimama hapa.
Sawa.
Kwa hiyo naukimbilia ule mpira ili nipate kasi ya kuruka.
Sawa.
Sawa. Kwa hiyo ninavoruka
Yeah. Yes.
sijui hapa tena wewe huko karibu na mimi unajua. Umeona action ilivyo?
Ndio, yuko mbali. Yes. Yuko mbali.
Huyu alikuwa ni mbali sana. Yaani angalia distance hapo, naweza mita ngapi?
Distance kubwa.
Ni kubwa sana.
Yes.
Kwa hiyo Juma Abdul alikuwa na
Ni hapo kuna takriban yadi 8.
8.
Yes.
Kwa hiyo huyu alivyokuwa amejiandaa na ule mpira na timing yake ni kwamba ataupiga kichwa. Alikuwa anajiona yuko peke yake.
Yeah. Juma Abdul alijiona yuko peke yake, lakini
Peke yake. Huyu ndo aliyeuona akaenda pale.
sawa. Ameenda pale.
Sio yeye amejihatarisha zaidi kwamba tayari mwenzake yuko katika eneo ambalo yeye
Ametumia faida ya mwili wake kwamba
lakini kajihatarisha yeye.
urefu wake ndio amejihatarisha, unasikia?
Yeye ndo kajihatarisha zaidi, sio?
Amejihatarisha, but Juma Abdul was reckless kuweka mikono yake hivi kuto kuangalia usalama wa mwenzake ambaye anaweza akawa anatoka nyuma. Kwa mfano, hii nilizungumzia kwenye tukio la ilimhusu nani? Meddie Kagere dhidi ya Prison.
Yeah.
Sawa? Ilikuwa ni pale mpira ulikuwa umesimama. Wote walikuwa wanaenda Meddie Kagere. Sawa na hii kilichomtokea nani? Haruna Moshi na nani?
Naishi.
Au sio?
Yeah.
Yaani hizi ni circumstances ambazo tunazifananisha. Huwezi ukasema bada hii ijitegemee, hii ijitegemee, hii ijitegemee. Hizi zote zinaingia kwenye kapu moja.
Kwa hiyo
Unajua machungwa, maembe, sijui nini.
unaweza ukampa credit kidogo refa ni kwamba kaiona tu sasa nifanye nini? Huyu katoka na huyu alikuwa tayari, kwa hiyo yani ni bora niache tume balance.
Yeah. Yes. Anaweza, kwa sababu hata sheria inasema in the opinion of the referee.
Yeah.
Au sio? Kwa hiyo kwa muono wa Emmanuel Mwandembo ambaye ndio alikuwa mwamuzi wa mchezo huu, yeye hakuona haja ya kutoa kadi, lakini nadhani no, ni zaidi ya hapo.
Kwa sababu nadhani kazi ya sita ni kama wewe uwe mimi na wewe hapa.
Ngoja, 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 sawa.
Mimi sitoki nje ya kamera, nipo ndani bado.
Kuanzia hapa. Sawa. 1, 2, 3, 4, 5.
Oh.
Hapa ulipo wewe ndio 6.
Ni mbali sana ise.
Unaona? Yaani distance kubwa hii.
Kabisa.
It's a big distance.
Yeah, kidogo. Kwa hiyo hapa tunaweza ukatoa funzo pia kwamba inawezekana hata wewe unaenda kufuata mpira kwa mwenzako ukawa ni hatarishi vile vile.
Unatakiwa of course. Yeah, ipo kabisa hiyo kitu.
Ipo ya sheria.
Ipo.
Niko vizuri kumbe sijapotea. Morrison, is he violent? Mmekuwa mkizungumza mara nyingi kwamba amekuwa akilalamika kwa marefu.
Morrison bwana, Morrison. Ai, bana kiwiko hicho.
Eh?
Kiwiko eh? Kapigwa kiwiko au?
Ngoja mimi nikiangalie.
Eti. Kiwiko. Kapigwa kiwiko eh?
Not really.
Bana kapigwa kiwiko bana.
Not really.
Patrick kapigwa kiwiko Morrison.
Njoo kwangu. Njoo kwangu. Njoo kwangu. Eh? Hii unaita nini?
Kiwiko.
Eh?
Kiwiko.
Na hivi ukiwa unakuja kwa nguvu na tukakutana.
Bana hii Morrison kaenda kuomba bwana, wewe angalia kitu alicho.
Umeona? Mkono wake huo umefika hapa kausogeza.
Yes, huyu. Unasikia? Yaani ni sawa. Haya Patrick wewe egesha hapa.
Vivyo kuja.
Egesha mkono. Au sio? Samisha ah, huyu kaniwekea hii eh. Ah!
Lakini moja ya maarifa ya wachezaji, mastriker wengi wenye akili huwa wanajaribu kumconvince refa.
Yes. Huyu ndio Morrison jamani. Eh? Morrison is a very good actor.
Anawini.
Yani anakutengenezea mazingira ya kumwaminisha mwamuzi. Kwa sio kwamba hafanyiwi foul.
Hebu rudie.
Unasikia? Sio kwamba hafanyiwi foul, lakini bwana angalia yeye alivyojipeleka kajipeleka mwenyewe alafu anagaragara chini. Umeona hiyo?
Nilikuwa siangalii huko, rudisha tena. Muangalie kocha kwenye benchi hapa.
Ehe.
Sijui kama hii action ulikuwa umeiangalia. Rudi tena nyuma hapo muangalie kocha anachofanya. Muangalie.
Anamshia bwana, huyu vipi?
Okay. Sasa kuna swala nafikiri kazi tulikuwa hii game ilivyokuwa ikiendelea kuna mambo mengi sana tulikuwa tunaongea. Utafikiri nilikuwa najua leo nitakuja kwenye kipindi hiki.
Naam. Hii kipindi ilikuwa kwako wewe bwana.
Namungo no penalty or was it a penalty?
Well. Said Juma Makapu. Ha? Said Juma Makapu. Ah, huyu nani? Alisonso. Alisonso huyu.
Sio Makapu huyo.
Ah, Sonso.
Hebu nyuma.
Huyu Sonso.
Mwenyewe angalia nywele zile. Mwenyewe bwana. Makapu. Sonso huyo hapo mwisho. Huyo chini aliyesukuma ni Sonso.
Ah, huyu Sonso bwana. Huyu Sonso.
Namba 3.
Yeah.
Sasa kazi umeniwekea hizi footage. Unaihesabu fauli ipi?
Mpira wa kwanza
Mpira wa kwanza foul, alafu mpira ukaenda kwa nani?
ambao
Si ulienda kwa nani?
kwamba
Ulienda kwa mwenzake. Eh?
Nataka hii kwanza. Naomba rudi hapo tena. Huu mpira uliokwenda, stop hapo.
Hii.
Rudi tena. Twende kidogo mbele hapa. Okay. Hii ilikuwa ni mpira au ni mtu aliyepigwa?
Well, hapa ngoja. Nani Makapa hakucheza mpira hapa?
Anacheza na mtu, sio?
Yes. Mpira ulichezwa na
Kwa hiyo Makapu alifika kwenye kichwa cha mtu.
mshambuliaji nani? Intention ilikuwa ni nani?
Alikuwa anataka kupiga mpira.
Intention kuwahi ule mpira, but hakufanikiwa. Mimi issue yangu ipo hapa.
Kwa hiyo huku umeiua kwanza.
Hapa.
Kwa sababu nilikuwa nataka kuangalia,
Hiyo kwa sababu nishaitoa advantage. Mpira licha ya kuchezewa foul, mpira umeenda kwa mwenzake.
sababu nataka niangalie distance ya mwamuzi alipokuwa na hii action ilipotokea hapa.
Well, angalia eneo la mwamuzi. Sawa.
Imeshachezeka hapo. Rudi nyuma kidogo ili mwamuzi tumuone kwenye eneo lake.
Unamwona hapa?
Eneo ambalo alikuwepo wakati hiyo kitu inafanyika bado.
Ya kwanza. Ya kwanza.
Yeah, ya kwanza ya afu turudi ya pili.
Ya kwanza eneo ilikuwa sahihi kwake. Na alikuwa na mtu mmoja tu mbele yake. Sawa. But kadri mpira ulivyoenda alijaribu kuchukua engo ya kutaka kwenda kwa pembeni, wakati mbele yake sasa kuna watu wangapi?
Sasa hebu ngoja kwanza sasa kazi. Mwamuzi anaangalia wapi hapo wakati action inatokea?
Nitakwambia mwamuzi alichokuwa anakifanya hapa. Hapa kuna mchezaji mmoja, mbili, tatu, yes, nne, sawa, tano, sita, sawa.
Kwa ujumla sio waliokuwepo humo ndani. Sita na yule golini kabisa wa saba kule, si ndio?
Goalkeeper, yani tuchukulie hapa katika watu ambao yeah, sawa.
Wanahusika na mpira.
Mwamuzi hapa eneo zuri kwake, ili hii tukio aione vizuri, alitakiwa kuwa
Nyuma ya Shishimbi au pembeni ya Shishimbi.
somewhere, okay, angekuwa hapa kwenye namba 1 au angekuwa huku kwenye namba 2, na ndio maana ulimwona alikuwa anachukua duara. Unajua mpira unapoelekea kuingia kwenye penalty area, referee unatakiwa ku avoid area of play. Unatakiwa kukaa kwenye engo ambayo utaweza kuona tukio vizuri. Sasa mpira huu tumeona jinsi ulivyokuja. Alikuwa kwenye area of play nzuri ya pale, angeweza kuona tukio vizuri. But kwa hii incident ya huku mbele, ingekuwa kuiona push ambayo Alisonso alimsukuma Bigirimana ni ngumu, kwa sababu alitakiwa kuwa pembeni ya either kwenye namba 1 au kwenye namba 2, ndo angeweza kuona hiyo tukio vizuri. Kwa hiyo position yake hapo alipokuwepo haikuwa nzuri, na ndio maana hakuweza kuona faul aliyocheza nani Alisonso hapo. Any question?
Yeah, still have a question. Yani nilianzia ile ya kwanza nikaja ile ya pili. Yani bado pale nilianzia pale. Na nilikuwa naoanisha mtu anayeuona mpira kabla ya mwenzake na mtu anaenda kuupiga. Nikiwa nimedhamiria kuupiga.
Ndio.
Lakini ulisema kwamba refa anakata kona. Nikimwangalia hapo, hebu irudishe uicheze tu kawaida. Niliona kama ali take time sana kuweza kufanya kile, kwa sababu alikuwa bado anaendelea anaangalia kule.
Hapo.
Yeah.
Unajua hii ni tukio la mara moja tu.
Ni faster sana.
Tayari ameshamnyima balance, amedondoka chini.
Kazi.
Yeah.
Kwani marefali watatu mnawekaga ni kwa ajili gani? Kwa mfano kwenye game ya Simba na Yanga kulikuwa kuna sita.
Sita.
Mnaweka kwa ajili gani?
Kuweza kusaidia wakati mwingine matukio kama haya.
Kama haya.
Yeah.
Naomba nikushauri basi kwa sababu unaongea na wa nani hasa kamati mpya hii chini ya mzee kutoka Arusha. Na uhakika kama wataongezeka vijana wengine basi matukio kama haya ili tupate utamu wa mpira na sio upande mmoja tu.
Mwalimu wangu.
Sasa narudi sasa kwenye hilo, ndio nilikuwa nataka hilo.
Bwana, kuna tukio moja limetokea.
Hii kazi hii Hii bwana, ili goli hili kweli hajanyimwa Yanga ili kweli goli.
Hii nini? Bana goli kwa kwani tunacheza rugby hapa bwana?
Hem, kwanza twende basi tuangalie bwana, we vipi?
Hapa rugby tunacheza nani Patrick?
Twende basi kwanza.
Eh?
Chwa.
Ehe.
Ehe.
Nani kamiliki mpira? Nani kamiliki mpira? Mimi naondoka zangu bana.
Kwani umekaa mkononi mpira?
Niondoke. Yes.
Umekaa?
Uko mkononi kwake hapa.
Umekaa 100%?
Kabisa.
Ah, unajua ni tukio la haraka eh?
Anaumiliki, anaumiliki.
Unajua ni tukio la haraka eh?
Yes, anaumiliki.
Tukio la haraka lakini.
Unaona hiyo?
Ehe.
Halafu Tarik Seif Kilakala anaenda anagonga pale pale kwenye mkono.
Lakini tukio la haraka.
Wait, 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 Patrick, tusipate shida. Njoo. Njoo. Shika mpira juu. Uko kwenye motion. Sawa, uko kwenye motion.
Ehe.
Sawa, umemiliki mpira.
Ehe. Ehe.
Alafu mimi nakuja.
Sasa unatokaje huu mpira hapa?
Nini hiyo? Wako kwenye motion.
Hebu iweke speed hiyo motion.
Hii hapa. Ashamiliki.
Mpira hujakaa bwana mkononi bwana.
Ulishakaa mkononi.
Kazi tutarudi mpaka wiki ijayo hapa.
Usha. Wala haturudi.
Nitatafuta frame nyingine kwenye OB.
Bana. Bwana, hebu nani?
Nataka utafute mtu mmoja, unataka volunteer?
Njoo nani?
Unatafuta volunteer?
Njoo Mwakalobo. Njoo, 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 njoo haraka, njoo. Njoo.
Wewe njoo uongee lakini. Kaa kimya. Eh.
Haya twende. Shika mpira, simama pale. Mrushie pato. Juu.
Lete juu. Lete juu dogo. Sasa unatokaje mpira?
Mpe tena. Mimi nitahakikisha mpira unatoka.
Unatokaje? Unatokaje kazi mpira?
Bana, mrushie.
Hata kwa mkono mmoja mpira utoki. Unatokaje mpira? Wewe mpira uko hujakaa mkononi kazi.
Bwana.
Ah, kweli mimi nakwambia.
Kwa hiyo kwako umekaa mkononi?
Hii ule mpira hujakaa, mpira uko yaani hujakaa 50-50 kazi.
Hapana.
Nitarudi kwenye OB kazi.
Lakini kufanya nini?
Tunarudi wiki ijayo hapa.
Hii hapa.
Nitatafuta kamera engo nyingine.
Bwana, hapa nazo engo zote bana.
Haiwezekani ule mpira hata kwa mkono mmoja unakamata bwana kazi. Huo mpira umekuja kwa spidi, angalia.
Angalia bana, mimi nazo engo zote hapa.
Hajashika mpira huo bwana, kaja kwa mikono.
Acha Okay. Unajua kwa nini mpira umetoka?
Ehe.
Angalia hapa. Kipa ameruka kudaka mpira.
Okay.
Ameruka. Unaona? Ameruka.
Ehe.
Wakati anatua ndio sawa, sawa, wakati anatua ndio mkono wa Balora.
Wote wameruka hapo, hebu angalia hapo. Ehe. Bwana wewe kazi wewe.
No, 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 sio wewe kazi.
Haya twende. Mkono wa Balora, mkono wa Balora ukashuka.
Mimi na unamgonga nani kwenye ya either umemgonga kwenye bega, unaona eh?
Unamgonga Tarik. Ni kweli? Yaani kwamba kashuka nao.
Unaona hii hapa. Ameruka, halafu ya wakati anaruka ule mpira umemgonga Tariki kichwani.
Tarik.
Kwa hiyo alisha umiliki ule mpira, lakini umetoka kwa sababu umemgonga Tarik kichwani.
Hajashika bwana na nani humu ndani.
Oya.
Alafu hebu angalia action baada ya hapo.
Nini?
Alisikitika au alifanya nini? Alifanya.
Hii hapa.
Angalia. Kakubali, kakaa chini hapo. Kashakubali hiyo kwamba ni goli. Kakubali. Isingekuwa hivyo hapa angetoka mbio. Hata wachezaji wengine kwa shakubali. Kipa kushika mpira.
Ndio maana kushika ameushika.
Lakini umemtoka, sawa sawa.
Patrick kushika. Okay.
Umemtoka mkononi.
Tufanye hivi. Umemtoka kwa sababu gani?
Umemtoka kwa sababu hajaushika. Kwani Tariki kapiga huko?
Fanya tena? Hebu fanya tena.
Si umegonga kichwani?
Ngoja, wewe si unamiliki mpira? Sawa.
Nimemiliki.
Si unamiliki mpira? Njoo hapa. Nyanyua mkono kama alivyonyanyua yeye.
Twende.
Shika kwa mkono yote miwili.
Ngoja basi nikae vizuri. Ngoja nitoe kabisa hapa suti.
Tuvue. Haya twende. Nyanyua. Haya shusha kichwani kwangu. Nini? Nini?
Sasa ngoja nikuulize. Kazi umenipa jibu zuri sana hapa.
Nini? Nini?
Subiri.
Nini? Nani alikuwa anamiliki mpira huo?
Umeshatoka mpira?
Nani alikuwa anaumiliki?
Haujakaa mkononi yule bwana.
Wewe ulikuwa unamiliki, alafu wakati unashuka na mpira,
Angalia. Angalia.
that's it.
Mpira hata hujakaa kwenye mkono hapa.
Ameruka. Sasa ameupelekaje kichwani kwa Tarik?
Kazi.
Ngoja, ngoja, ngoja. Ameupelekaje kichwani kwa Tarik?
Hebu angalia. Hebu angalia. Subiri basi kwanza, ngoja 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 kasi basi.
Ameupelekaje kichwani kwa Tarik?
Mbona mimi unanihukumu?
Mpira umeendaje kichwani kwa Tarik?
Hebu angalia, hebu weka pause hapo. Weka hapo pause basi. Hebu angalia. Unajua action nyinyi marefali wenyewe wakati mwingine mkiwa labda hamjapata decision, mkiangalia wachezaji tu mnapata jibu.
Hapo nani anamiliki mpira? Hapo nani anamiliki?
Haujamilikiwa, huo mpira umeenda faster huo.
Bana.
Kazi, huo mpira umepita huo bwana. We kazi, kazi.
Mpira umefika kwenye mikono ya goalkeeper, ipo hivi.
Bwana, mimi haya sawa, nimekubaliana na wewe.
Patrick, sikiliza, sikiliza, sikiliza.
Ila kinacho hapa kwa nini? Hapa ngoja twende hapo.
Goalkeeper kwa kifupi, goalkeeper akishakuwa ndani ya goal area sita, ambapo ndipo alipomiliki mpira. Any type of inconvenience.
Basi sasa labda twende hapo.
Any type of inconvenience.
Labda twende hapo.
Unasikia? Hapa yuko wapi? Yuko ndani ya sita.
Kazi mimi nakwambia hivi, nakubaliana na wewe sasa kwenye hilo kwamba pale ndani ya sita ndio nilikuwa nalitafuta hilo.
Ala.
Umeelewa eh? Katika zile sheria ulizoniambia wakati ule, katika eneo la golikipa mchezaji akienda akamvamia.
Ala. Ehe. Yes. Yes.
Lakini mimi naomba utoe somo. Tuliangalia Simba wakienda kucheza klabu bingwa, kuna makosa kama alikuwa anafanyika. Wachezaji kama hapa refa hajaona uamuzi kwa action hapa, wachezaji wanaenda kuokota mpira wavuni.
Bwana
Refa yusa hapa.
Simba ndio maana mimi nilisemaje? Tuliandaa darasa kwa ajili ya Simba wakati wana
Hebu angalia, angalia. Afa muangalie atakachofanya. Angalia, angalia atakachofanya.
atamfokea tena mwamuzi.
Haya.
Ehe.
Kwa nini wachezaji wetu wanakubaliana na kitu mapema? Unajua refa alikuwa bado yani hajatoa uamuzi hapa, angalia. Lakini kama ungemkuta refa mwingine
Wa kukandamiza.
wa kukandamiza, I say, twende kati.
Hiyo twende kati.
Kwa sababu wewe mwenyewe unakubali.
Bwana, hii imetoka, ngoja ngoja pata. Hii imetokea kwenye ligi kuu ya nani?
Angalia hii hapo nilikuwa nakwambia.
Ya Rwanda. Kuna clip moja wiki ijayo inshallah nitakuja nayo, alafu hii nitarudi nayo.
Inshallah.
Kule refa alisema twende kati.
Hii hapa nilikuwa nakwambia kazi hiyo. Angalia.
Ehe. Hapo. Yeah, usimuona?
Umeona?
Yes.
Angalia mkono wake mmoja alichokuwa amefanya.
Alishaanza kuchukua control of the ball.
Kacha yani nenda rudi nyuma.
Umeona? Hapa baada.
Baada ya ule mpira unaona mkono wake ni mmoja akushika na yani kafanya hivi.
Unaona? Yaani sikiliza.
Umeona?
Ni kawaida. Mpira goalkeeper mpira unapokuja anatafuta control na mkono mmoja alafu ndio aje akamate.
Kuja hivi afu grab.
Kwa hiyo hapo tayari goalkeeper akiumiliki mpira kwa mkono mmoja tayari uko kwenye himaya yake.
Hii position ya kwanza yule mkazi angalia alivyodaka mpira. Hebu angalia.
Yeah. Yeah. Amefanyaje?
Jordan. Kachanua miguu. Unajua wewe teknolojia.
Sinaona hiyo?
Cheki vidole vitano viko huku, alafu huku yuko hivi.
Yeah. Hii moja tayari yeye ameshaumiliki mpira
Kazi mimi nakubaliana na eneo la hapa tu basi, wache tuache tuvue mjadala, lakini mimi nitakubaliana na kwamba kaingia ndani.
ndani ya goal area.
Lakini kipa alikuwa reckless.
No, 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 no. When making a save, ndo hapo tunapokuja kwenye when making a save, anapookoa. Unasikia?
Anatakiwa upige ngumi, ndio maana hutaki kudaka.
Goalkeeper eh?
Hutaki kudaka.
Si anayo haki ya kudaka.
Fagia.
Anaruhusiwa, haruhusiwi kudaka.
Fagia.
Ule mpira umemtoka kwa sababu ya goalkeeping ni kuondoa mpira kwenye eneo lile la hatari.
Kwani goalkeeping ni nini maana yake? Basi nafikiri kukeep ni kukamata na kukeep.
Yeah. Haya bwana.
Haya kazi twende bwana. Najua tutakuwa mmezua mjadala kubwa.
Haya. Haujaisha huo mjadala?
Haujaisha.
Huu?
Sisi tumesema tunarudi wiki ijayo. Yanga na Namungo, kuna goli hili hapa ambalo amefunga Blaze. Hebu niambie hili lilikuwa ni goli, offside au ni nini? Mimi nimeona huku, sijaona kwingine. Nionyeshe. Yaani hapa nikiangalia kwa jicho langu tu mpira ndio unanyanyuka huu.
Aha.
Mstari wako hapa unaonyesha nini? Kwa labda mimi nipo kane kwingine. Sijui kuhusiana na mkono. Yaani mimi naangalia hapa. Sina kipimo cha rula. Na ile distance measure kutoka golini kwa wachezaji wawili.
Subiri. Huyu hapa. Sawa. Alafu tunakuja kwa Bigirimana. Huyu hapa. Lakini kuna mtu mmoja ambaye ndiye ananipa mashaka kuliko wote. Huyo huko. Umemwona huyo? Patrick, sitaki kumchumia mtu dhambi.
Sio bwana. Yeah.
Assistant referee namba 2 wa mchezo huu anaitwa Jesse Erasmo. One of the best assistant referees. Sitaki kuamini Kwamba hii goli kweli nani hii alikuwa offside, lakini nashindwa kuthibitisha kutokana na
Brace. Ile engo ambayo ilikuwa hapo.
engo ya kamera tuliyopata, na
Lakini ukiangalia kwa jicho lako unamwona kabisa Sibomana yuko ndani.
yuko ndani,
Na ndio ambaye kwa tukimchukulia na assistant referee anakuwa naye yuko sawa.
yuko naye sambamba, yani
Reaction baada ya hapo ilikuwaje?
ndio okay. Na Sibomana ndio utamwona ndiye atakayenyanyua mkono kudai offside.
Baada ya mpira
Unaona?
Shishimbi.
Unaona? Yani yeye mwenyewe alijihisi kwamba bana, mimi huyu mtu nimemweka, lakini kwa sababu ndio nature ya wachezaji, angalia reaction yake, unaona eh? Anamtizama huku, alafu anamtizama nani hapa, alafu ndo anaanza kwambia ah, bwana sio, lakini nahisi yeye ndiye aliyemweka nani. Sitaki kuamini
Hiyo kuna tukio lingine la goli hapa.
eh?
Kuna tukio lingine ambalo ilikuwa kuna goli lililokataliwa lililokubaliwa.
La
Kuna tukio hapo lingine hapo la Namungo na Yanga.
leo
Kwenye hiyo Namungo na Yanga.
no.
Hamna tukio lingine.
Sidhani. Hebu ngoja. Hii ya Mtibwa tumeshatizama, kiwiko cha Juma Abdul tayari, Morrison tayari, Namungo no penalty tayari, Yanga no goal tayari tushaitizama, na gol la nani.
Tubakie na hili.
Yeah.
Kwa hiyo hukumu yako katika hii ni kwamba line alikuwa katika eneo lake kwa jinsi ulivyokuwa umeona, na ndio maana Sibomana alikimbilia upande ule.
Patrick, natumia mfano, ukizungumzia Othman Kazi kwenye maisha yake ya referee, mechi gani ilikuwa Kazi akitajwa tajwa sana? Nijibu Sheikh.
Bwana, mimi legendary nina mechi nyingi, zipo nyingi zilizotajwa. Sema zenye, au unataka yenye utata?
Mechi ambayo hiyo mechi ikikaribia anasema bwana mechi
Mechi ya watani.
ya Simba na Yanga.
Ndio.
Kwa nini watu huwa wanataja sana Kazi mechi ya watani wa jadi ndio kitu na mimi nimekitumia. Kama kuna watu wananifikiria mimi hivyo, ndivyo na mimi ninavyomfikiria Jesse Erasmo. Jesse Erasmo nimechezesha naye mimi mpira. Yeah. Mimi nimechezesha na Jesse Erasmo, Samuel Mpenzu nani ambaye sasa hivi ndio ni mjumbe wa kamati ya waamuzi. Tunajuana. Kwa hiyo kwa experience yangu, kwa knowledge yangu, kwa Jesse Erasmo, sitaki kusema kwamba hii alitereza. Hapana. It's very clear. Namuona kabisa Sibomana alimweka nani, alimweka kwa experience yangu mimi. Sawa. Wanasema wakati mwingine unasoma kitabu lakini mwisho unajiongeza wewe mwenyewe.
Mpiga danadana. Danadana kazi, nimekupigia upige danadana.
Kaka, mimi nilikuwa goalkeeper. Sawa. What I know ni kudivert mpira. Tap.
Basi wacha sisi tumalize.
Sawa Sheikh.
Sasa
Tunamaliza vipi sasa?
nirudishie ile karatasi ambayo umeitupa, umeshapiga danadana.
Kwa hiyo unataka kupiga? Unataka kupiga ndani?
Nani yuko wapi ya kuoshea mpira?
Kitu gani?
Nimeshika mpira
Sanitizer ipo nani?
hapa mlangoni.
Reception. Yeah.
Sawa.
Reception ipo.
Hii haipo. Lakini nikwambie hivi kazi, umeweza kutupa vipande vingi.
Aha.
Lakini next week ningependa tupate vile vinavyoshabihiana. Kama utaweza kupata muda, vinavyoshabihiana, vilivyotolewa maamuzi na waamuzi tofauti tofauti, ili sasa watu waweze kuangalia.
Of course muda upo Sheikh. Yeah. Bila shaka.
Sawa?
Bila shaka.
Sawa.
Sawa Sheikh.
Sasa hiki ni kipenga, sio? Ni kipenga. Ujumbe wako ni nini sasa? Corona ndio hii imeingia.
Well, corona haitaki uchafu. Na referee ana point zake 4 katika unadhifu wake.
Unadhifu eh?
Sawa, unadhifu.
Sasa kazi, naomba ukija mpira uje msafi eh?
Nakuja na mpira mpya tena.
Uje mpira msafi.
Sasa hivi kila show nitakuwa nabadilisha mpira.
Haya bwana, mpasie Mlege.
Sawa Sheikh. Eh bwana, tunaondoka sisi. Sisi tunaondoka bwana.